Chapati, chapati, Mtaima,
Chapati, chapati. Silaka potoka.
Mtaima.
Je, Silaka potoka.
Choka. Nitajua wasanii unaowapenda.
Kupenda. Mimi hapa. Mimi hapa. Kupenda Komondi.
Mondi.
Kupenda Alikiba.
Alikiba huyo.
Kupenda Pandi.
Nandi huyo, Nandi huyo.
Kupenda Kombo, Kombo.
Mbosso, Mbosso.
Ndo.
Asa Mtaima. Maana umetaja wasanii wote, yani wote unawapenda. Lakini umemsahau msanii unaompenda Zuchu.
Kupenda. Kupenda Zuchu, Zuchu kupenda mimi papati, papati Zuchu, papati.
Kilaka, unamtajia mtu mwenye wasanii wengi mwenye hata hawajui.
Baya nyoko. Silaka. Jeuri atatenda.
Je, mtoto wa mbwa huyo.
Nyoko. Pumbafu.
Asa Mtaima. Mtembeni chapati muda ulikuwa.
Sema. Papati. Kupenda papati. Papati.
Chapati, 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 chapati,
Papati. Kupenda papati. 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 Papati.
Mda kunywa maji.
Papati.
Yaani unanitesa kama nini?
Tena upo kibao hicho.
Mhm.
Hicho kisabu ndani nakiangaliaga au vipi na sijaelewa.
Nimetoka kuchochea sasa hivi.
Njaa inaniuma.
Alafu nazi hata hamna.
Ah.
Ndiyo, mwana usikondoka hajaacha hata hela. Sasa mimi nifanyeje?
Kipande nazi kipande kipo ndani lakini kila kipande kile kile.
Sasa mama, kipande kimoja kinatosha.
Watakutosha hata kushiba.
Umesikia huko? Lile litahila lisilolijielewa jituzima hovyo yuko na watoto wako huko.
Papati. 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 Papati.
Mhm.
Papenda. Papati.
chapati, chapati, chapati.
Papati. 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 Silaka papati. Kupenda mimi papati. Mama Jaije tatomba shikamoo.
Mhm.
Mama jeuri mtoto wa mbwa huyo.
Shikamoo Mama Jaije.
Mhm.
Hivi unajielewa kweli wewe? Eh?
Sitaki. We.
Mwangalie kwanza taira mkubwa huyu. Sitaki uongozane na watoto wangu kuja hapa nyumbani kwangu, sitaki. Unaleta shida hapa nyumbani kwangu, sitaki.
Silaka. Mimi hapa ukitaka maji ya kunywa.
Nganga kuchukulia.
Haya.
Hivyo wewe, eh?
Mhm.
Kweli jamani, kweli. Hivi watoto wadogo nilikuwa napenda kuongozana nao wanangu.
Sitaki baya. Nyoko, sitaki. Jeuri. Sitaki.
Utaki nini sasa? Mimi ndo sikutaki wewe, usije hapa. Mwangalie mtu mzima anapenda kutembea na watoto wadogo wadogo kwa sababu nini? Wewe sisi wako unatembea na utaira wako hapo. Na nini mnakuja kufanya naye huku nini huku wewe hii? Wewe jeuri wewe, jeuri wewe. Jeuri usimpandishe mashetani yangu kichwani. Umesikia? Eh?
Mama basi mama, lakini si ni rafiki yetu tu.
Sitaki.
Usiulisha.
Sasa mama, kwa umri na wewe lazima ufanye mazoezi kidogo.
Ah. Mazoezi gani?
Yaani utaka hivyo hivyo jamani.
Mazoezi ya jamani, fanya zenu wewe mgonjwa.
Yaani watu wenyewe wanaenda shule wenyewe waliofanikiwa kufika shule huko.
Eh.
Mimi ulinipeleka japokuwa kidogo nikazingua.
Eh.
Waliofika shule nakwambia umri kama wako ukifanya mazoezi ndio unajenga afya nzuri na pia hata malazi haya.
Eh. Kumbe umejua kwa umenizingua hiyo. Aleta hicho kitu nipumzike. Sio na stori zako.
Mama bwana.
Fanya haraka bwana. Hiki nguvu kazi wewe, kwa taratibu. Changamka bwana. Hebu changamka.
Nakuja mama.
Ah. Wewe dakika mbili kama mzee jamani.
Mwangalie kwanza.
Silaka kuletea maji.
Wewe maji unapeleka? Ah, maji wewe unapeleka wapi?
Sitaka maji. Silaka.
Mbavu. Wewe maji unakuja kumpa maji huyu nyumbani kwangu mimi. Maji unataka mimi unakuja kumpa huyu.
Sitaki jeuri baya nyoko.
Mwangalie kwanza.
Sitaki. Silaka.
Mama, kila mtu anaishi katika dunia. Si vyema kumfanya mama baba mtoto wa watu. Mamangu, kumbuka nao na watoto. Kuna kesho. Basi mchukue basi, angekuwa hata mwanao. Ungeweza kufanya kitu kama hichi hapa.
Jibu nakuja hapa kwa sababu ni damu yako. Kwa sababu ni mtoto wako. Mamangu, sijapenda kabisa. Na sitoka ukipenda.
Kiraka. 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 Hivi kweli nimekuzaa mimi wewe kweli wewe? Eh? Hapa nyumbani kwangu unaniletea nuksi mbago, simtaki. Huyu binti simtaki hapa nyumbani kwangu uje nayo. Kwa nini lakini nakuwa mnisikii nyinyi eh?
Hata kama sijapenda.
Muangalie kwanza. Hivi kweli jamani mimi nimemzaa huyu?
Yaani ninavyomchukia yule dada yuko hapa.
Daima.
Mtu mwenyewe hapendi kwenye familia, anajileta leta tu hapa.
Wewe koma wewe. Muangalie kwanza. Mpumbavu mmoja wewe. Nyo mwanangu ngwingwi mkubwa. Yaani jinsi nikiongea na familia yangu kunifuata sitaki. Wewe umewazaa wewe hawa?
Ndio, kujipendekeza tu katika familia yetu tu mgonjwa.
Wewe jeuri wewe. Jeuri. Jeuri. Jeuri wewe. Hey. Ah. Jamani, hivi ya kweli mimi nimewazaa kweli jamani hawa mimi eh?
Kwa basi unisuke bi mkubwa na wewe.
Sina hata muda kusuka na washani haribia siku tayari. Hebu shika adabu yako na wewe.
Naye bi mkubwa usifanye hivyo.
Ah. Mchango wangu yani mimi mchango wangu, mchango wangu, mchango wangu. Yaani nipata bahati yule yule kibindo basi ndo yule yule kibindo ndo kibindo yule yule. Yaani hao watu wawili hawa. Kama vile sijawazaa mimi au nimeyakuwaota. Jamani nimekuja nipeni mimba ndo jinsi wanavyoishi wao. Maana mtakuona na kwa mtu ajabu ajabu lakini sijawaota wamekuja wenyewe lakini wana mambo ya ajabu wanaleta mambo ya kifirauni hapa nyumbani. Yaani hao watu mimi hawa. Eh? Hivi wanataka nini mimi jeuri na kiraka wanataka nini hawa watoto mimi hawa? Eh?
Ndo nao bi mkubwa.
Sio ninao. Sasa siku nyingine warudie waniletee yule mpumbavu hapa nyumbani kwangu ataniona. Nitachofanya utashuhudia hapa.
Mtu tu mwaka mzima kama mzee. Unatosha hapa mwili wote ni maneno.
Si unajua tena. Alafu sasa mimi hapa kuna jambo moja. Wakati natoka unamtuma kiti naenda ndani kuchukua kiti, dada mimi sijamkuta.
Unasema?
Wakati namtuma hiki kiti nimeenda ndani, mimi dada sijamkuta.
Yaani zile dakika 2 umeingia ndani na mtu hujakuta umekuta chumbani kwako, si ndio?
Mimi niita, nimeona kimya, nikamwona ingia chumbani kwake, mtu simkuti.
Hebu ndio mwenyewe Mungu. Wewe mimi nimemwacha hapo nataka kuendelea.
Basi na yule mkubwa naye
Mgonjwa.
aniamini kila jambo. Kiuliza sana wewe mibango si nini? Mimi nashangaa. Haya, kama angalie mtu kazi, mtu familia iniamini kama nini bwana. Umemkuta? Hata nikiongea siamini humu ndani. Njoo kwanza hapa. Tujadili. Tunampataje dada? Wote watumia tena munkali. Vitu vingine unaweza kutumia munkali ndio mkaposa kabisa. Mimi nipo hapa mwana wa kiume. Tunakuja hapa tunaongea vizuri, najua tunaanzia wapi mpaka tunampata system, mambo mengine yanaendelea. Wewe tena unapandisha pandisha mara ma pressure tena ya kupanda tena hapo mimi unajijua. Nini maana yake sasa na wewe? Ngoja mimi hapa nitoke nikamtafute dada, nitamleta hapa. Kutokana na mazingira yake ya akili, ubongo wake kidogo, sababu babangu umefyanta, yeye labda amekuja watoto nini hapa na akili zake za kitoto labda akaondoka nao.
Uko sawa kweli? Wewe mimi na dadako ile mtoto. Wewe ndio mnasikiliza bila kuuliza. Ngani?
Nisikilize kwa makini. Mtoto atakuja sasa hapa, mambo ya kujilizaliza bi mkubwa akajitafutia mapresha bure.
Mtoto
Sasa sasa unalia nini sasa? Mimi nishakwambia bi mkubwa mimi dada mimi nitamleta hapa. Wewe tena unajiliza nini?
mwanangu, sina uende tena sijui nenda.
Mimi ndio nakuletea mwanao sasa. Na yoyote sasa alihusika na hiki kitendo kwa mazingira yote tena kama mazingira waliofanyia mimi mkubwa tunaona habari. Tukimbizana miji ujue tunapoelekea.
Ndio uende sasa mtoto mwanangu.
Oho.
Oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
Mabala yamekisili, uchawi hatalia, kitendawili, oh,
Naomba unisikilize.
Sitaki Silaka mimi hapa.
kitendawili,
Sitaki.
ah, kitendawili, oh, kitendawili, ah, ah.
Jifunze kufikiria kama kwenye hasira zako, maana maisha yako yanahitaji sana juhudi zako kuliko hata hizo hasira zako. Mimi niko baba mbele yako, ni rafiki yako kipenzi kwenye hii dunia. Unaweza kutana watu kama baraka na wengine kama funzo kwenye maisha yako, na kumweza kusema mamangu kitu cha kufanyia.
Silaka. Mimi hapa. Wewe hapo popenda. Sijali. Mimi hapa popenda wewe Silaka. Silaka. Mimi hapa sitaki Silaka.
Acha na watu waongee kitu gani, waseme kitu gani, mimi bado naendelea kuwa rafiki yako na sitaweza kukaa mbali yako.
Silaka. Popenda. Sawa Silaka. Sitaki Silaka.
Jua lote la saa 7 mmekaa hapa kutujazia minuksi, mibalaa, mizambi.
Silaka sitaki nyoko. Sitaki Silaka baya.
Jamani, jamani, kumbe na matairi nayo yanapenda.
Nyoko baya.
Haya, na wewe wenzio sasa hivi jua hili wako shule wanatafuta udaktari na unesi. Haya, wewe umekaa na madondocha muda huu, mitaila mizee mizee mitaila, una hata aibu mtoto mdogo. Haya, na wewe Bikidude.
Sitaki nyoko. Shule, hospitali, sokoni. Silaka mimi hapa sitaki. Silaka sitaki Silaka.
Jamani, mijitu haina haya nyie, haijui vibaya. Lingine nalo
Sitaki.
nitaenda kumwambia dada mie tucheke mpaka asubuhi.
Sitaki nyoko.
Oh, ah, oh.
Nyoko. Silaka mimi hapa sitaki Silaka. Sitaki.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa
Silaka.
Asante sana mwanangu.
kufumbua hili.
Mama, sina neno kubwa la kusema zaidi ya kukuambia asante. Na katika ile familia yenu mwanangu, mimi sina hata mtu unayemwamini isipokuwa wewe peke yako. Maana ile familia yenu ina matatizo sana. Ila mwanangu, ninakushukuru sana.
Mabala yamekisi.
Mamangu, mchana mimi hapa ni shemeji yangu na bado ndio kuwa mke wa kakaangu. Nampenda sana na sitoweza kuangalia mtu ambaye anaweza kumfanyia mtema tino kibaya afu kumbe naona hicho kitu hakitaweza kuwezekana maisha yangu yote, labda mimi nimekufa, lakini ipo hai mtema bado tuendelea kuwa ndugu yetu sisi, na nampenda sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukashia huu uhusiano, labda Mungu mwenyewe.
Sina kingine cha kuongeza mwanangu zaidi ya kukwambia asante. Na Mungu akuendeleze na moyo huo huo mwanangu.
Amina mamangu, maana nilimchukua na kwenda kucheza naye.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena.
Kianga,
Nini?
unaanza balaa lako, si ndio?
Kitu gani? Wewe usiniulize kwa sababu kudumisha udugu mdogo wangu. Eh? Sasa mama usichokijua mimi mwenzako, Wakati nilipotoka nilienda kutafuta mbele ya safari huko, nilikutana na kina kichwa upepo, akina paka jeu. Tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kugawa zawadi za kudumisha udugu. Basi na mdogo wangu sikilizia na kuleta zawadi ya kudumisha udugu.
Wewe acha udazimu wako hivyo.
Nakuleta zawadi ya kudumisha udugu.
Kianza. Achana naye, mimi namjua yeye.
Zawadi ya kudumisha udugu.
Wewe Kianza. Kianza leo mtoto wako jamani, mtoto analala huyu. Hivi una nini mtoto jamani? Mama hata alivyondoka mwendawazimu mkubwa. Hivi unaona ukiona kitu kinazuiwa na serikali wana maana, sasa sio kwa mwanangu bangi sio nzuri. Kwa nini si? Au tunakuacha ndugu yako na kumzuri kweli? Hili toto lina nini? Hili toto lina kwa nini ni mtoto ngapi jamani? Nimechoka na vituko vyake. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Angekuwa anauza mimi ningeenda nipumzike jamani.